Wewe Mputo wewe. Unajua mimi ni mjomba wako. Na mjomba ni mama.
Najua mjomba. Lakini swala la kumwacha Msimbi kwangu mimi inakuwa ni ngumu sana mjomba, sio masiara.
Wewe Mputo, hebu nisikize vizuri. Tangia mama yako kufa, nafikiri mimi nimekuchukua nikakulea. Na hata huyo binti mimi ndo nimekupa. Nisikia na nataka umwache. Nafikiri unanielewa, unanisikia vizuri.
Mjomba, nimekusikia. Lakini sasa inabidi kwanza unipe muda nijifikirie kwanza.
No, kuna kufikiria hapo. Yule binti hakufai tena. Mimi ndo nilikupa na mimi namjua. Alipofikia hapo inatosha Mputo. Mbona unataka kunisikia kunielewa wewe mtoto? Eh?
Umesikia mjomba? Ulivyoniletea yule bibie, mimi mara kwanza nilikuwa hata simpendi kabisa. Lakini sasa nilivyoonja asali sana chonga mzima kumwacha sitakuwaje, sitakuwa ngumu sana anko, sio masiara. Hey!
Ngumu?
Sinakwambia, kama nilivyokuambia hiyo kumwacha nakuwa ngumu kwa sababu nishaingia ndani ya mahaba.
Wewe ndo wa kwanza kupenda wewe. Wewe ndo wa kwanza kupenda.
Wala sio kwanza.
Wewe unajua mahaba wewe.
Nakwambia ndio nishaingia, nitafanyaje?
Sikiza wewe kijana vizuri. Unanisikia?
Nakusikia mjomba.
Wanawake wako wengi. Unanisikia eh? Maana yake usikii, naona umeshupaa tu kwa huyo mwanamke. Na huyo kuzaliwa nao wala si mama yako. Na wewe utakuja penda wengi, weza kuoa hata wanawake 10 na ukawapenda wote. Nafikiri umenisikiza.
Hey. Yaani yule bibia ameshaingia ndani ya roho. Yaani kumtima nyongo kwenye roho yangu kabisa mpaka kwenye hii chembe. Kumwacha mjomba yule mwanamke inakuwaga ngumu.
Ati nini? Sema huwezi kumwacha mwanamke? Kumtima, kumtima, kumtima nini? Basi kuanzia leo, umenisikia?
Nakusikia mjomba.
Kuanzia leo usinitambue mimi. Utakuwa na wewe mwanamke, basi mimi na wewe mbingu na ardhi. Nafikiri umenielewa.
Yaani mjomba mpaka umefika huko? Ai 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 ai, sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani katika hii dunia? Sina baba, sina mama, wewe ndio kama baba ndio mama, eh? Niache kidogo mjomba, niende kwanza nikajifikirie. Mimi nitaachana na wewe mwanamke mjomba. Yaani unajua hii dunia hii bila watu kama nyinyi utaishi vipi? Na sina ndugu hapa, wewe ndio mjomba wangu, eh? Kwa mambo mwanamke mimi sina ukoo naye yule, nitaachana naye tu mjomba. Lakini kidogo nijifikirie fikirie mjomba wangu.
Sasa hapo naona tutaelewana. Na tafakari yako isichukue muda mrefu. Nafikiri tunaelewana. Nataka majibu haraka sana.
Sawa mjomba.
Hapo nafikiri tumeelewana. Sasa ingia kwa shangazi yako ndani.
Ehe.
Kuna chai kaandaa, leta tunywe pamoja.
Sawa mjomba. Ngoja nilete yote hapa.
Sawa sawa.
Haya mjomba.
Shoga yangu, acha sasa nikwambie. Huyu mwanaume wangu nishafanya kila namna, kila jinsi. Hataki kuniacha wala kunipa talaka.
Shogangu, kwani anang'ang'ania nini wakati unampiga matukio kila siku?
Shoga yangu hata mimi sielewi.
Shogangu, nimeshajaribu mbinu zingine.
Mbinu zingine kama gani rafiki yangu?
Enda kwa kadhi kununua talaka.
Hey, yule mzee ni hatari kwa sheria nakwambia shoga yangu.
Hapana wewe, fika pale, kawaambie jogoo hapa ni mtungi.
Lakini usiniuongo jamani shoga yangu.
Hizo ndo mbinu. Kwani wewe hutaki talaka?
Nipishe bwana. Mjomba yuko hapa.
Hivi wewe Mputo, ni lini utaelewa kuwa nakuhitaji?
Wewe uogopi? Na hapo mjomba ndio yuko nje. Hivi kama akiingia hapa mjomba utafanya nini? Au sitafanyaje hapa eh?
Shauri zake yeye, ni shauri yake, manake mimi ninachokihitaji lazima nipate kutoka.
Mimi naonekana una chizi bwana, uko sawa bwana. Usifanye hivyo mjomba yuko hapa.
Kwani unajua kama ni wewe unanichezesha? Wachana na hizo bwana, mimi nakufanya.
Usifanye.
Jamani, na hiyo chai tumetumana haitoki tu. We Mputo we.
Hey, nakuja mjomba.
Hiyo chai biriani hiyo mbona haitoki we Mputo we?
Mjomba, nakuja mjomba. Siki mjomba wewe. Wewe.
Oya mgenje ni aje? Nimefurahia sana vile umekubalia kunijoin.
Mimi nimeona tu iko bio tufanya kazi pamoja. Hakuna haja tusumbuane sumbuane nini nini.
Kweli kweli kweli. Unaniambia uko na listi yote ya wateja wako?
Yo usijali.
Mdagis tu nakutumia, we tulia. Mi niko na wewe, si ni mabradhi.
Sasa sikiza kwanza. Nataka nikujenge job eh. Unacheki hao mamadha wote wanauza mboga. Nataka ukutane nao leo. Wachapie tunataka tu invest kwa hiyo biashara zao.
Ah, makoro mi ni watu wangu. Mi wananisikia, mi nitawasaka. Lakini sasa vile nitawapeleka na marada ndo sijui.
Okay. Wewe fanya hivi, wewe kutana na wao. Alafu kisha kutana na wao, wewe nidungie simu eh. Tuongee na wao tuwachapie kiundani wapate kuelewa ni biz gani tunataka tufanye. Ama unaonaje? Sawa sawa tu. Okay, sawa. Poa poa.
Nisamehe mzee wangu, nisamehe.
Tafadhali mzee wangu, tafadhali nakuomba msamehe ndugu yangu. Najua kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Mrudishie tu tafadhali. Naomba mzee wangu.
Mimi mbona sielewi? Kama huko nikosea, amenikosea. Lakini sasa hapo kwenye kurudisha, hapo mimi ndo sipati picha, nirudishe nini?
Hapana mzee wangu. Mimi nakiri makosa yangu, nakiri makosa yangu tena na mbele ya watu hapa, nakiri makosa yangu. Naomba unisamehe, amesema baba.
Tafadhali mzee wangu, niko chini ya miguu yako, nakuomba tu mrudishie huyu. Najua huyu bila hiyo ni bure. Tafadhali niko chini ya miguu yako, mimi kama kijana wako nakuomba tu yani mrudishie tu yani.
Jamani. Yaani hata mimi hata sielewi. Nitarudishaje wakati mimi kitu hata sikijui? Ni kitu gani nirudishe jamani? Kitu gani? Kuweni wazi vijana.
Yaani huyu mtambo wake umepotea, yani hana. Na tunajua amekukosea sana. Tumekuja hapa hivi umsamehe tu yani, umrudishie tu yani. Tunaomba mzee wangu msamehe.
Mzee wangu, tafadhali sirudii tena mimi. Nimekosa, nimejuta, sirudii tena.
Yaani kwa kweli huyu mimi kunikosea ananikosea sana. Lakini kwa jambo hilo mimi hilo jambo hata sihusiki nalo. Na hata sijui imetokea wapi. Sielewi.
Mzee wangu nakuomba nirudishie, tunajua unalo bwana. Nakuwa pia haki ya Mungu nakwambia. Mimi mke wako si kuanzia leo mimi sitembei naye tena, nakwambia. Nirudishie tu tafadhali.
Jamani, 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 jamani. Kwa kusema kweli, mimi japo namchukia huyu kijana kwa jambo hilo mimi sitaweza kulifanya. Lakini mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu mimi nilimwachia Mungu.
Mzee, uko na hakika kweli sio wewe?
Wala haki ya Mungu siwezi kufanya kitendo kama hichi nimfanyie huyu kijana. Japo ndio nimemchukia. Mimi mambo kama haya sitafanya hata siku moja. Kwa sababu gani? Hii mambo kama haya nikifanya kama namshirikisha Mungu.
Asante mzee. Twende.
Naonekaje na mimi bana sijarudishiwa bwana.
Twende, si huyu mzee ashasema si yeye.
Na ndio yeye bwana.
Bana, inuka twende bana.
Kusema kweli hii dunia kweli ni tambara bovu. Yaani Mungu tu analipiza hapa hapa.
Sasa naona ndoje mimi sijasaidika.
Nikwambia si huyu mzee. Huyu mzee namwamini si yeye.
Ala, kumbe kuna ujinga hivyo. Sasa ukamwambiaje? Oh, sawa, mi namwongoja hapa, atajua mi ni nani. Huyu atajua leo.
Hivi baba mdogo, unajenga mazingira gani huku nje?
Kivipi?
Mimi sina sifa huku nje kwa sababu yako.
Hauna sifa kwa sababu yangu?
Ndio, yaani mke wako anatembea tembea huku mtaani na kibenteni wake.
Shika adabu yako mtoto wewe. Utambue yule ni mama yako.
Ba mdogo, huyo si mamangu na hawezi kuwa.
Semaje wewe?
Na mimi nakwambia waziwazi, huyo mwanamke hakufai. Na kama vipi, mimi nitakuja kumfanyia tu vurugu na usinilaumu.
Yaani ushajiona umemea pembe, ushakuwa, si ndio?
Wewe chukulia vyovyote, lakini habari ushaipata.
Ai. Jamani huyu msimbi. Lakini sasa mimi nitafanyaje? Lakini moyo ndo ushapenda ya Rabbi. Jamani moyo, moyo.